السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإني أشكر الله عز وجل على ما من به في هذا اللقاء لإخوتي في الله الكرام، وأسأل الله جل وعلا أن يجعله لقاء مباركا وأن ينفعنا جميعا بما قرأنا، وأن يصلح قلوبنا وأعمالنا، وأن ينصر دينه ويعلي كلمته، وأن يصلح أحوال المسلمين جميعا في كل مكان. إخوة في الله، baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salam nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ikiwa leo siku ya Jumatatu tarehe 12 Jumada Thania au Jumada Akhir mwaka 1445 Hijiria, katika muda huu mbele yetu tukiwa na risala inayosema atharu tamassuki bisunnah fi awqati alfitan, athari zinazopatikana katika kushikamana na sunna katika nyakati za fitna. Limuallifihi الشيخ الفضيلة الدكتور عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله تعالى. Huyo musannif rahimahullah ta'ala jina lake kwa kamilifu huwa Abdullah bin Abd الرحيم bin Hussein bin Mahmud As-Sa'di Al-Bukhari thumma Al-Madani. Jina lake ni Abdullah bin Abd الرحيم bin Hussein bin Mahmud As-Sa'di. As-Sa'di ni nisba ya Banu Sa'di fi Taif, ananasibishwa huko kama wanavyosema au wanavyosema wale walezi wa huyo Sheikh hafidhahullah ta'ala. Thumma al-Madani, amezaliwa katika mwaka 1388 Hijiria katika mji wa Madina an-Nabawiyya, na ni mwalimu katika chuo kikuu cha Kiislamu cha Madina, na mashekhe wake ni wengi hafidhahullah ta'ala, akiwemo al-Imam Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz rahimahullah ta'ala, kadhalika al-Allama al-Faqih Muhammad bin Salih al-Uthaymeen, kadhalika akiwemo pia al-Sheikh al-Allama Muhammad Aman bin Ali al-Jami rahimahullah ta'ala, ambaye huyo amelazimiana naye kwa miaka 10 al-Imam Muhammad bin Amani bin Ali al-Jami rahimahullah ta'ala. Kadhalika katika mashekhe zake al-Imam Rabi' bin Hadi al-Madkhali hafidhahullah ta'ala, kadhalika Sheikh Abdul Muhsin al-Abbad, kadhalika katika wanazuoni ambao katika muarrikhin Umar bin Muhammad Falata rahimahullah, kadhalika al-Allama Ali bin Muhammad bin Sinan rahimahullah, kadhalika al-Allama al-Faqih Atiyah bin Muhammad bin Salim rahimahullah, kadhalika al-Allama Ubaid al-Jabiri rahimahullah ta'ala, na wengi wengineo katika wanazuoni ambao amechukua kutoka kwao elimu. Kwa hiyo ni mwanazuoni mkubwa naye pia, Ni muhaddith hafidhahu Allah ta'ala. Tunaanza katika risala yetu kama alivyoanza, bismillahir rahmanir rahim, innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruh. Hakika himidi njema zote za msaiki ya Allah, tumhimidi yeye, wa nastaghfiruhu, na tunataka msamaha, wa na'udhu billahi min shururi anfusina, kadhalika tutaka hifadhi kwake Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari nafsi zetu, wa min sayyiati a'malina, na kutokamana na ubaya matendo yetu. Man yahdihillahu fala mudilla lah, yeyote yule ambaye atakayemuongoa Allah hakuna kumpoteza. Wa man yudlil fala hadiya lah, na yule ambaye alitaka Allah apotee fala hadiya lah, hakuna wa kumuongoza. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, nashuhudia kwamba hakika ya Allah yeye ndo ambaye la ilaha illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, Allah hana mshirika katika hilo. Wa ashhadu anna nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kadhalika nashuhudia ya kwamba hakika nabii yetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake, yani abdun la yu'bad, ni mja ambaye haabudiwi. Wa rasuluhu, yani ar-rasul bimaana mtume wake, wa rasuluhu yuttaba'u, yeye ni mwenye kufuata mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na kwa aila zake katika wachaji na waumini. Al-al ahlul ilm كالإمام المالكي كذلك الإمام أحمد رحمه الله تعالى ونسمى الآل غير الأهل، neno al sio ahl. Pale ambapo inapokuja katika dua, inapokuja katika dua al haina maana ya ahl, ni tofauti kabisa ukisema al na ahl. Ikija katika dua al ina maana ya kwamba almuttaqin, kadhalika almu'minin. Hii ndiyo maana ya al katika dua. Na wamestadili ahlul ilm al-Imam Ahmad kadhalika al-Imam Malik kwa hadithi ya Tamam, hadithi ya Tamam ambaye yeye amesema ndani yake kwamba Mtume sallama aliulizwa yeye Mtume sallam, man aluka, ni nani katika ahli zako, aila yako ewe Mtume sallama? Akasema fakullu taqiyin, kila yule ambaye ni mchaji. Kwa hiyo al katika dua ina maana ya wachaji waumini. Ama ikuja katika masaili ya zaka ina maana ahlul bait, bimaana mutaradif maa kalimati al-ahl, ina maana moja na neno lililokuwa la ahl, itakuwa ina maana moja ya neno ahl pale ambapo ikija katika mlango wa zaka wakatajwa ahl. Ama katika sehemu hii ya dua ina maana ya almuttaqin kadhalika almu'minin. Kisha akasema Sheikh hafidhahullah ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, enyi waumini, enyi Waislamu, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala haqqa tuqatih, haki ya kumcha Allah, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife ilhali mkifa isipokuwa ilhali mkiwa waumini, mkiwa Waislamu. Ya ayuha nnas, enyi watu, taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, mcheni Allah Mola wenu mlezi ambaye amewaumba kutokamana na nafsi moja. Wa khalaqa minha zawjaha, na akaumba kutokamana na nafsi hiyo akaumba mbia yake au mkewe ambaye ni Hawa, kama alivyosema Ibn Kathir, wa hiya Hawa. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na akaeneza kutokamana na wawili hao kathiran rijalan kathiran wa nisaa, wanaume wengi na wanawake wengi. Wattaqullaha, na mcheni Allah, alladhi tasaaluna bihi wal arham, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kupitia yeye mnaombana, wal arham kadhalika, najihadharini na kukata koo zenu, kama alivyosema pia al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri maneno hayo rahimahullah ta'ala. Inna Allaha kana alaykum raqiban, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala Hajaacha kuwa juu yenu yeye Allah jalla wa ala ni mwenye kuchunga amali zenu. Allah anawachunga katika matendo yenu. Kisha akasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan, enyi waumini, enyi Waislamu, mcheni Allah, wa qulu qawlan sadidan, na mseme kauli iliyokuwa ya sawa. Yuslih lakum a'malakum, Allah atawatengenezea matendo yenu, atawafanyia sawa, atayatengeneza matendo yenu kwa mazuri. Wa yaghfir lakum dhunubakum, pia Allah atawaghifiria dhambi zenu. Wa man yuti llaha wa rasulahu, na yeyote ambaye atamtii Allah akamtii Allah jalla wa ala wa rasulahu, na mtume wake, faqad faza fawzan adhiman, hakika mtu huyu atakuwa amefaulu kufaulu kwa kukubwa kabisa. Fa inna asdaqa alhadithi kitabu Allah ta'ala, hakika mazungumzo yaliyokuwa ya kweli kabisa ni kitabu cha Allah, yani Qur'an. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na mwongozo uliokuwa bora kabisa ni mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa sharral umuri muhdathatuha, na mambo yaliyokuwa mabaya kabisa, shari ya mambo, muhdathatuha, ni yale yenye kuzushwa. Wa kulla muhdathatin bid'atun, na kila kilichozushwa ni katika bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi an-nar, na kila upotevu ni motoni. Wa ba'd, na baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, au amma ba'd. Na kalimatu amma ba'd ni kalimatu tafsiria, au wanasema fasl al-khitab. Na ahlul ilm wameleta neno hili katika tungo zao, katika rasaili zao, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala husema amma ba'd, kwa sababu ni katika sunna. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala allaqa baban wa sammahu babun ma jaa fi amma ba'd. Al-Imam Bukhari ametundika mlango alafu akasema mlango uliokuja katika neno hili amma ba'd. Kwa hiyo ni katika sunna. Anasema fa innal kalama an sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam la yattasi' lahu al-maqam. Mazungumzo kuhusiana kuizungumzia sunna, anasema Sheikh, tunaanza katika nukta zake ambazo zikusudia Sheikh hafidhahullah ta'ala. Fa innal kalama an sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam la yattasi' lahu al-maqam. Anasema kuzungumzia maneno ya kuzungumzia sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam la yattasi' lahu al-maqam, sehemu tulionayo na nafasi tulionayo haitoshi. Bal law baqaita ad-dahra kullahu, hata anasema bali hata ukibaki wewe mwaka mzima, tataallamu sunnata, wajifunza sunna, watadrusuha ma wasi'aka az-zaman, na ukawa unaisoma hii sunna, basi haitoshi kwako wewe ule muda uliokuwa nao, hautoshi muda kwako wewe kuizungumza sunna kwa kiasi cha muda huo. Kisha akasema kaifa wa hiya tataallaqu bi khirati khalqillah, anasema vipi itatosha? Wa hiya tataallaqu bi khirati khalqillah, na hii sunna inafungamana na kumwelezea aliyembora wa viumbe wa Allah, alladhi ba'athahu Allah rahmatan lilalamin, kiumbe ambaye Allah amemtumiliza kwa watu, kwa walimwengu, kwa viumbe wote. Adhhara Allah bihi alhaqa, Allah ameidhihirisha haki kupitia mtume huyo. Wa mahaqa bihi shirka, na Allah akafuta akabatilisha kabisa shirki kwa kuja mtume huyo sallallahu alayhi wasallama. Fadunya qabla bi'thatihi sallallahu alayhi wasallam, dunia kabla kutumilizwa kwake mtume sallallahu alayhi wasallam, qad dhahara fi kathirin min atrafiha wa amakiniha ash-shirk, pamedhihiri katika sehemu nyingi, min atrafiha, katika ncha zake dunia hii, wa amakiniha, na sehemu zake, ashirku bianwa'ihi wa adrabihi, shirki kwa aina zake na sampuli zake. Yani mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kutumilizwa, katika kile kipindi ambacho Pamekosekana mijumbe, pamekosekana mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kipindi ambacho wamekatika mitume, hakika ilikuwa ni kipindi ambacho kimedhihiri ndani yake shirki na batil na jahala nyingi ambazo mwazifahamu nyinyi mkisoma katika masailul jahiliya na mengineyo. Kwa anasema fadunia qabla bi'athatihi sallallahu alaihi wasallam, dunia kabla kutumizwa kwake mtume huyu sallallahu alaihi wasallam, qad dhahara fi kathirin min atrafiha, kumedhihiri katika sehemu nyingi katika ncha zake dunia hii, wa amakiniha, na katika sehemu zake, ashirku bi anwa'ihi wa adrabihi, shirki katika aina zake tofauti na sampuli zake tofauti tofauti, wa dhulm bijamii suwarihi, na dhulma katika aina zake zote kabisa, wa dhulmu bijamii suwarihi, kadhalika pamedhihiri dhulma katika sampuli zake na aina zake tofauti tofauti. Fakanat Quraish, walikuwa Maquraish qabla mab'athati au qabla mab'athihi sallallahu alayhi wasallam muqimatan ala ibadati al-asnam, walikuwa Maquraish kabla ya kutumilizwa kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam muqimatan ala ibadati al-asnam, ni wenye kutekeleza muqimatan, kama masala aliposema Allah subhanahu wa ta'ala au Mtume sallam wa iqami as-salah, bimaana al-amalu biha. Kadhalik huna al-maqsud al-amalu ala hadhihi al-ibadat. Kwa fakanat Quraish, na walikuwa Maquraish qabla mab'athihi, kabla kutumizwa kwake Mtume sallallahu alayhi wasallama, muqimatan, ni wenye kutekeleza ala ibadati al-asnam, suala hili la kuabudia masanam. Wa min hawli al-ka'bati nahu min 360 sanaman, na pia pakiwa pembezoni mwa Kaaba, pembezoni mwa Kaaba pamezungukwa na kiasi cha masanamu 360. Tu'badu min duni llah, masanamu hayo yakiabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, masanamu hayo yakiabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha an-nabiyyu al-karim, hakika huyu mtume sallallahu alaihi wasallam aliyemkarim, ba'athahu Allah rahmatan lil alamin, Allah amemtumiliza ilhali akiwa ni rahma kwa walimwengu wote, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na wala hajakutumiliza ya Muhammad isipokuwa wewe uwe rahmatan lil alamin, ni rahma kwa walimwengu wote kabisa. Kadhalika wale ambao wamemfuata mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa yake, katika manhaji yake, kadhalika wapo katika kuwa katika hali hii ya rahma. Na ndio maana ahlul ilm wanasema kwamba ahlu sunnatu arhamun nasi bil khalq, ya kwamba ahlu sunna wao ndio ambao wenye kuwahurumia zaidi watu kuliko wengineo. Ahlu sunna wao ndio wenye kuwahurumia watu zaidi kuliko wengineo, kwa sababu wao ndio ambao wanawatoa watu katika shirki na kuwapeleka katika tauhid, wanawatoa watu katika bid'a na kuwaelekeza watu katika sunna, wanawatoa watu katika maasiya, kadhalika kuwapeleka watu katika taa na mfano wake. Kwa ahlu sunna arhamu nnasi bil khalq liannahum yataassuna bihadha an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao wanajigeza kwa mtume huyu sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa kwake yeye mtume sallam rahmatan lil alamin, ni mwenye huruma kwa walimwengu wote. Akhraja at-Tirmidhi fi jami'ihi, ametoa hadithi, amesimulia Imam Tirmidhi katika jamii yake, wa fi Shama'il al-Muhammadiyya, kadhalika Ibn Majah fi sunanihi, na al-Imam Ibn Majah katika sunani yake, wa Ahmad fi musnadihi, kadhalika Imam Ahmad katika musnadi wake, wa Ibn Hibban fi sahihi, kadhalika Ibn Hibban katika sahih, wa huwa sahihun, nayo ni hadithi iliyo sahihi, an Anas radhiyallahu ta'ala anhu, kutokana na sahabi jalil Anas bin Malik, Allah miradhi, annahu qala, ya kwamba amesema.
Lamma kana al-yawm alladhi dakhala fihi Rasulullah, zama pale ilipokuwa siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliingia al-Madinata, katika mji wa Madina. Zama pale alipoingia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina, adaa minha kullu shay'in, kiling'aa kila kitu, kiliangazia kila kitu kwa ujio wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Falamma kana al-yawm alladhi mata fihi, pale ilipokuwa siku, ilipofika siku ya kufa kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, siku ambayo ndani yake Mtume sallallahu alayhi wasallam amekufa, adlama minha kullu shay'in, kila kitu kilipata giza, kila kitu kilipata giza pale ambapo alipoondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni kuonesha tahadhir au ni hadhari ambayo masahaba wanaionyesha kwa kule kuondoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamekosa mengi ambayo wayapate kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema, walamma nafadna an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-aidi, pale tulipokuta michanga, nafadna, tulipokukuta michanga mikono yetu kwa kumzika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa inna la fi dafnihi, wakati sisi tupo katika kumzika kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta ankarana qulubana, mpaka zikatusuta sisi nyoyo zetu kwa kumzika kwetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, zikawa zinatusuta nafsi zetu katika hili. Anasema Sheikh Abdullah bin Abdurrahim al-Bukhari, wa hadha ta'birun an shiddati al-law'ah faraqihi sallallahu alayhi wasallam wa inqita'i al-wahyi. Haya ni maelezo Mtume sallam ya masahaba wanayomuelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam an shiddati al-law'ah, kwa ule ukali wa maumivu wanayoyapata. Al-law'a wanasema ahlul lugha alamun yajiduhu al-insan min hubbin au hammin au huznin au nahwi dhalik, ni yale maumivu ambayo mtu anayapata ikiwa ni kwa mapenzi, ikiwa ni kwa majonzi, ikiwa ni kwa huzuni na mfano wake, ya kwamba haya ni al-law'a. Kwa hiyo anasema al-Imam al-Sheikh al-Hafidh al-Muhaddith al-Imam Abdullah bin Abdurrahim al-Bukhari, wa hadha ta'birun, na haya ni maelezo an shiddati al-law'a, yanayoelezea ule ukali wa maumivu bifaraqihi sallallahu alaihi wasallam, ya kuondoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiaga hii dunia, wa inqita'i alwahy, kadhalika na kukatika kwa wahi. Kisha akasema falkalamu an sunnatihi sallallahu alayhi wasallam tahtajuhu daiman, kuzungumzia sunna zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo hili lahitajia milele kabisa, siku zote kabisa. Watadhkiru bihi muhimun fi kulli hinin wa an, kadhalika kukumbushana katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo lililo muhimu katika kila wakati. Lita'lamaha wa ta'mala biha bihaq, ili uweze kuzijua hizo sunna za Mtume sallam, wa ta'mala biha bihaq, na uweze kuzifanyia amal, kuzitendea kazi sunna hizo kwa haki kikweli kweli. Wahajatuka ilaiha ashaddu, kadhalika haja yako katika kuhitajia hizi sunna ni haja iliyokuwa kubwa kabisa kwako wewe, min ihtiyajika ila at-ta'ami wash-sharabi, kuliko kule kuhitajia kwako kula, kadhalika kuhitajia kwako kunywa, ambapo haya ni mambo ambayo mtu yampa uhai wake, ni sababu ya kupata ile nguvu ya kuweza kutenda hiyo taa. Lakini anasema Sheikh, bali haja yako katika kuzifahamu sunna ni aula zaidi, ni bora zaidi, Kuliko kule kuhitajia kwako kula na kunywa. Bal wa ila alhawa, bali si kula na kunywa tu, bali ile hewa ambayo wahitajia, alladhi tatanaffasuhu, hewa ambayo hupumulia wewe kwa hewa hiyo, huwa unapumua kwa hewa hiyo ambayo Allah amekujalia kwayo kwamba ni neema katika huu ulimwengu. Qala Allah jalla wa ala, amesema Allah jalla wa ala, fala wa rabbika, na hapa na Mola wako mlezi, la yu'minun, hawatakuwa ni wenye imani iliyo kamili, hatta yuhakimuka, mpaka wakufanya kwamba wewe ni hakimu, fima shajara bainahum, katika yale waliozozana baina yao, thumma la yajidu fi anfusihim haraja, kisha pasipatikaniwe katika nafsi zao haraja, yani adhiq, pasipatikaniwe katika nafsi zao dhiki, mimma qadaita, kwa kile ambacho ushakihukumu, umeshakihukumu we Muhammad, wayusallimu tasliman, na wajisalimishe katika hayo kikamilifu. Fala wa rabbik, na hapa na Mola wako mlezi, la yu'minun, hawatakuwa na imani ya wajibu, hawatakuwa na imani iliyo kamili, hatta yuhakimuka, mpaka wakufanye wewe kwamba ni hakimu wao katika mambo yao, fima shajara bainahum, katika yale waliozozana baina yao, thumma la yajidu fi anfusihim haraja, kisha pasipatikaniwe katika nafsi zao dhiki, mimma qadait, kwa kile ambacho ulichokihukumu wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimkuta mtu anapata dhiki pale anapoambiwa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam qala kadha kadha, intahi min hadha, jiepusha na jambo hili, mtume kasema kadha wa kadha, halafu anapata dhiki, basi huyu hajafahamu nafasi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ana naqsun fil iman, ana upungufu wa iman kwa mujibu wa aya hii. Kwa hiyo lazima mtu awe ni mtu ambaye anakubaliana na sharia ya Allah pale anapokuja mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza kadha au anahimiza kadha, awe ni mtu ambaye fauran fi tanfidh, anafanya haraka katika kutekeleza jambo hilo, imma katika kuacha, imma katika kulifanya jambo hilo. Lidhan, Sheikh anasema kwa ajili hii, lamma kana al-amru bihadhihi al-mathaba, jambo hili la sunna kwa nafasi hii iliyofikia, ya kwamba ni nafasi iliyokuwa kubwa mbele yetu, ya kwamba sunna ni jambo kubwa. Lidhan lamma kana al-amru bihadhihi al-mathaba, kwa ajili hii, kwa vile ambavyo jambo hili limekuwa na manzila iliyokuwa kubwa kama hii, nafasi iliyokuwa kubwa kama hii, raghibtu fi hasri wa qasri al-kalam ala nuqat, nimekusudia nikapendelea nifupishe maneno yangu katika nukta hizi. Sheikh anasema awalan, nukta ya kwanza ambayo ataizungumzia katika darasa hii au katika risala hii, bayanu maana sunna, bayanu maana sunna, atabainisha nini maana ya sunna, wa maana alfitna, na nini maana ya neno fitna. Hiki ni kipengele cha kwanza, nukta ya kwanza. Thaniyan, nukta ya pili, dhikru baadhi an-nususi almuhadhirati min alfitan, baadhi ya nusus, dalili, dondoo ambazo zakemea kuhusiana na hiyo fitna. Rabi'an, jambo la nne, bayanu kamalu sharia, ubainifu na maelezo juu ya ukamilifu wa sheria ya dini hii, allati jaana biha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, sheria ambayo ametujilia nayo mtume sallallahu alayhi wasallama. Khamisan, jambo la tano, dhikru baadhi al-athari fi at-tamassuki bis-sunnah 'inda al-fitan, baadhi ya athar ambazo zilizokuja katika kuelezea kushikamana mtu na sunna wakati zinapotokea fitna. Kadhalika wa akhira al-khitam, mwishowe.